Tumie wasaa huu kukukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Ibada ya Kiswahili, na nikukaribishe sana katika mwendelezo wa ibada ya Morning Glory pamoja na somo tunaloendelea nalo wiki hii la uvumilivu au umuhimu wa uvumilivu katika safari ya maisha. Na katika siku ya leo tunaenda kuzungumza juu ya kipengele kinachosema uvumilivu katika mahusiano. Uvumilivu katika mahusiano. Basi ndugu msikilizaji, ni kukaribisha sana na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu yangu msikilizaji, tunapozungumza habari ya uvumilivu, kama tulivyozungumza tulikotoka, tunazungumza habari ya sifa ambayo lina jukumu muhimu sana katika kujenga na kudumisha mahusiano yetu kati ya mtu na mtu, lakini inajenga na kudumisha mahusiano ili yawe mazuri. Tunaposema kujenga, maana yake hayakuwepo, lakini uvumilivu unajenga. Lakini tunaposema kudumisha, yalikuwepo au yanaendelezwa, lakini lengo kubwa ni kuwa na outcome ya mahusiano yaliyo mazuri baina ya mtu na mtu. Na nazungumza leo mahusiano si kati ya Mungu na mtu, nazungumza mahusiano kati ya mtu na mtu. Yawezekana kati ya mwanaume na mwanaume, kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya mtu wazazi na watoto, kati ya watoto na ndugu. Ni uhusiano wa namna hiyo. Sasa uvumilivu nimeuzungumzia katika muktadha wa simulizi ya kwamba ni kama maji yanayotuliza moto wa hasira. Uvumilivu ni kama maji yanayotuliza moto wa hasira na kutoelewana. Tunafahamu mahali ambapo kuna moto unawaka, tunajua kabisa kwamba maji yanatumika katika kuzima moto. Sasa uvumilivu katika mahusiano ni kama maji yanayoenda ku cool down, yanayoenda ku stop reaction, yanayoenda ku stop ile flame. Na wakati mwingine nimeona uvumilivu katika maisha yetu baina ya mahusiano kati ya mtu na mtu, ninaona kama ni daraja linalounganisha visiwa vya mioyo iliyotengana. Unaweza ukapata picha ya kisiwa kilichotengana. Sasa kisiwa ninachozungumza hapa ni mioyo iliyotengana kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya kutokuelewana, kwa sababu ya sintofahamu. Na ninaifananisha uvumilivu kama taa inayoangaza njia katika giza la mizozo na migogoro, katika giza ambalo limekuwa giza totoro kwa sababu ya mizozo, kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya mapigano. Sasa uvumilivu ninaiona kama taa inayoweza kuangaza ili watu waweze kuona, watu waweze kupata suluhu. La katika nimetumia pia na msemo huu kwamba katika bustani ya mahusiano uvumilivu ni kama udongo wenye rutuba. Uvumilivu ni kama udongo wenye rutuba unaozalisha maua ya upendo na matunda ya amani. Inazalisha, yani ule udongo ambao unatengeneza kutokea upendo, kutokea kusameana, kutokea kuchukuliana, kutokea kuachilia na kuachilia matunda yanayoitwa amani. Na nimesema pia uvumilivu katika mahusiano ninauona kama ngao dhidi ya mishale ya maneno makali. Kwenye mahusiano kuna maneno wakati mwingine makali yanaweza kutoka kwa mtu ambaye ni mtu wako ambaye hukutegemea anaweza kusema, lakini ni kama mafuta pia yanayopunguza msuguano wa tofauti zetu. Kuna friction. Sasa unapo apply mafuta, ile friction inapungua. Nimeutazama uvumilivu kama mafuta yanayopunguza, lakini pia nimeutazama uvumilivu kwamba hufunza moyo kusubiri. Unautengeneza moyo katika mahusiano kusubiri, lakini unausaidia moyo kuelewa, lakini pia unasaidia moyo kusamehe, huku ukituongoza kwenye ufahamu wa kina wa thamani ya kila mtu katika maisha yetu. Nimejaribu tu kukuonyesha kwa mifano tofauti tofauti, na nimalize tu katika utangulizi huu kwamba ni kwa uvumilivu tu ndipo tunaweza kujenga daraja la kudumu linalovuka mto wa kutokamilika kwetu.
Mto wa kutokamilika kwetu, maisha yetu hayajakamilika. Sasa uvumilivu unatutengenezea daraja linalotusaidia kuweza kuelewana, kuweza kuwa na mahusiano licha ya uwepo wa kutokukamilika, na kutufikisha katika eneo la umoja au fuko wa umoja au maeneo ambayo licha ya tofauti zetu bado tunaona tunaishi katika umoja. Na ningesema maneno haya nimetumia na yanasisitiza sana, ni kutaka tu kukutengenezea kusisitiza kwamba uvumilivu sio tu kuvumilia. Ndugu msikilizaji, sio tu kuvumilia, lakini pia bali ni kuchukua hatua ya kuelewa na kujenga, kuelewa na kujenga. Unapoona kama vile hakuna mawasiliano, na maana yake unapokuwa na uvumilivu unataka kuelewa, lakini ujenge mawasiliano. Unapoona upendo umeondoka, unahitaji kuelewa, unahitaji kuelewa na kujenga upendo. Na kwa maneno mengine ni kwa kupitia uvumilivu ndipo tunaweza kushinda vikwazo na kujenga uhusiano imara wa wenye kudumu. Hapa nadhani unaweza ukawa umenielewa. Lakini tunawezaje kufanya haya yote? Ni kwa njia mbalimbali. Nimechagua njia tu mbili ambazo tatu ambazo nitakuonyesha siku ya leo. Njia ya kwanza ni kumwelewa mtu na kuwa na huruma. Njia ya kwanza ni kumwelewa mtu na kuwa na huruma. Uvumilivu huturuhusu, unatufanya tuweze kuelewa wengine kwa ukaribu na kwa undani, kwa sababu hujui anawaza nini mtu mwingine, hujui amekuwazia kitu gani, hujui kwa nini amekasirika, hujui kwa nini hataki kuongea na wewe, hujui kwa nini alikutukana, hujui kwa nini ana hasira za haraka, hujui ni kwa nini amejichoka, hujui kwa nini anasema sitaki kuongea na mtu. Kwa tunapovumiliana katika hicho kipindi, unapata nafasi kwa ukaribu zaidi kuelewa situation ya huyo mtu. Unapata nafasi kwa ukaribu zaidi kuelewa kwa undani. Unaweza ukakaa karibu naye lakini ukaelewa kwa undani. Na kwa maneno mengine, nitamani sana uelewe ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba hatutakiwi wala tusitumie maneno au fikra. Nimeita katika somo hii au kipengele hiki kwamba tusitumie maneno au fikra mjumuisho katika kujiaminisha kuwa tumewaelewa watu, kwa sababu tayari amekasirika mtu, unasema huyu ana hasira siku zote. Kwa sababu analia, unasema huyu ni mtu wa kulialia. Kwa sababu huyu pengine anaongea mwenyewe njiani, anasema huyu alishachanganyikiwa mara kibao kwenye maisha yake. Tusitumie hayo maneno ya kujumuisha, bali tunahitaji kuelewa na kuwa kwa ukaribu kupitia uvumilivu, kuelewa. Ninarudia hili neno katika wiki hii, kuelewa na kuwa na uvumilivu kwa ukaribu zaidi kumwelewa mtu, sio kumsingizia wala sio kumfikiria mabaya au sio kuassume. Kuna wale watu ambao ana assumption tu, ana assume kwamba ukimpigia simu hajapokea maana yake amekudharau. Katika maisha ya uvumilivu hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo kwamba umekutana na mtu bahati mbaya amekupita hajakusalimia unasema anadharau. Tusiende kwa hizo fikra na maneno na matendo ya kujumuisha. Angalia tu kwa mfano, unakuta mtu anasema huyo ndivyo alivyo, kwa hiyo hawezi kufanya jambo lolote la maana kwenye maisha. Lakini tunasahau ya kwamba kwa Mungu kuna second chance. Sio second tu, zaidi ya chance nyingi kumbadilisha mtu na kumfanya mtu aweze kubadilika na kurekebisha kosa lake. Kwa Mungu it is possible. Achana na sisi ambao unasema jana umefanya, leo umefanya na kesho ninajua tu ninakufahamu utafanya. Sasa hiyo ya kusema ndivyo alivyo. No, no, no. Kwa mtu ambaye ni wa karibu kwako na unataka kujifunza kwake na ungependa kuelewa kwake, hata kama wengi wamemkataa wamemchoka, lakini jifunze kuelewa kwa ukaribu. Na ndio maana hata kama umeona umekuwa na hizo lugha za kujumuisha jumuisha kila kitu, utakuja kugundua kwamba unaenda kinyume na neno la Mungu. Mika mlango wa 7 mstari wa 8, Mika 7:8 anasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo, nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Imagine, huyu anatumaini, ni mtu ambaye sasa yawezekana umemkatia tamaa. Lakini angalia huyu mtu umemkatia tamaa, kupitia neno la Mika unakuta anatumaini ndani yake kwamba hata huko ambako amenikatia tamaa, lakini Bwana ni nuru yangu.
Hata huko ambako amekatia tamaa, anatuma ujumbe kwako wewe uliyemkatia tamaa kwamba usifurahi, usifurahi, usifurahi kabisa juu yangu, e adui yangu, kwa sababu eti leo nimeanguka, kesho yawezekana nikawa tofauti. Angalia watumishi wengi ambao tunawasikia, including na mimi mwenyewe, maisha ambayo tulikuwa nayo huko tulikotoka, watu wanaweza wakakuambia, wengine wanatoa mpaka shuhuda walikuwa majambazi, wengine walitoa shuhuda ya kwamba walikuwa ni walevi ambao wamekata tamaa kabisa kwenye maisha yao. Lakini imagine katika hatua hizo hizo wakafika mahala Mungu akawaita wakina Paulo Mungu akawaita. Ninaamini wako kina Paulo wa leo, ninaamini wako kina Petro wa leo, ambao pengine dunia imewakatia tamaa, pengine watu wamekata tamaa. Achana wakukatie tamaa, lakini simama na hili neno la Mika ya kwamba sitaweza kuachwa na Bwana, hata kama nitakuwa gizani, Bwana atakuwa na mimi. Sasa nakueleza hivi kwamba ni vizuri tukawaelewa watu, lakini tusiwahukumu, tuwahurumie katika namna ya kuwasaidia, ili tusije tukafika mahala tukazuia milango ya wao kubadilika. Hata wakija kubadilika, tunafika mahala tunasema huyu ni msanii tu. Kwa hiyo tunapochukua muda kusikiliza, kuchunguza na kuwahurumia wanaotuudhi, tunapata ufahamu kuhusu hisia zao, mahitaji yao, mitazamo yao na juu ya mitazamo walionayo juu yetu. Kwa kufanya namna hiyo, sio jambo linaweza likatokea tu. Kwa kufanya hivi, tunapata nafasi ya kuwa na uwanja mpana wa kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi. Lakini pia hili jambo sio jambo ambalo ni rahisi kwamba linakuja tu automatically. No, tunahitaji kulifanyia mazoezi, tunahitaji kujifanyia tathmini kila wakati, kila siku. Kwa yawezekana anayekusumbua, anayekuudhi ni mwanao. Jifanyie tathmini kwamba sasa umeweza kuwa na uvumilivu. Yawezekana anayekusumbua ni mwenzi wako. Jifanyie tathmini baada ya muda, ninaweza nikavumilia? Kwa kufanya mazoezi ya subira tunapata kuona mambo mengi katika uhalisia na sio kama kupapasa au kubashiri au kufanya assumption. Lakini jambo lingine linaweza kutusaidia, usikatishe mawasiliano ya mtu. Mtu anapoongea na wewe, usijaribu kuona kwamba unajua what next. Tuna tatizo moja, tunashindwaga kuvumilia, na wako watu ambao haujamaliza sentensi yeye kaishaongea. Anasema ulikuwa unamaanisha hii. Wakati mwingine sikumaanisha hilo. Msikilize mtu mpaka mwisho. Jitahidi hata kama anaongea pumba. Haujui hiyo pumba yawezekana ndio itakusaidia kuelewa udhaifu wake. Jitahidi kuvumilia. Kuna watu wengine wanasema mimi siwezi nikasikiliza ujinga huu. Wakati mwingine huo ujinga ndio utakusaidia kumsaidia kumpa uelevu. Na kutokuwa na subira mara nyingi husababisha mawasiliano kuondoka kisha kutoelewana kabisa. Ndio maana kuna watu unasikia mtu anasema yaishe. Hapo anajua kabisa hataki kuambiwa, hataki kuendelea, anamkatisha mwingine. Kumbe katika hilo analokuambia ndio ilikuwa ni jambo la kukusaidia kwenye maisha yako. Vumilia hata kama unaambiwa ukweli. Vumilia, maliza kabisa hiyo dozi ya ukweli, uambiwe ukweli wako. Alafu hata kama utakasirika, mkasirikie, lakini amekuambia ukweli. Anayekuambia ukweli wako anakupenda sana. Mwingine unapoona umekosea, unafanya vitendo vya kutaka kuonewa huruma. Mwingine anaanza kulia, mwingine anaanza kusingizia mimi ni mgonjwa wa pressure, mwingine anaanza kusema unajua mimi na shida, wakati mwingine ninapataga kichaa. Usianze kusingizia vitu. Tulia, weka, ruhusu mawasiliano, utasikia kitu ambacho siku hiyo kitakuwa kipya. Wengine wamejikita zaidi, wamejikuta wakionyesha nguvu zao na mamlaka yao ili tu kukatisha mawasiliano. Wengine wanajikuta wakionyesha dharau ili tu kwamba akakatishe mawasiliano. Ni kusii tujifunze kuwa na uvumilivu na kuvumiliana na kustahimiliana. Tunapokimbilia kuhitimisha au kuwakatisha wengine ni sawa na kumzuia mtu anapoweka tonge kinywani mwa mtu au tonge la chakula kinywani mwake. Unajua kabisa nini kinachotokea. Unakatisha ule uhondo, unakatisha ule mwendelezo, kile anachokitarajia. Tuliumbwa ili tusikilizane, ndugu zangu. Tuliumbwa ili tuweze kusikilizana na kuwasiliana. Sisi sio viumbe ambao hatuhitaji kuwasiliana. Hata katika kipindi kigumu cha machafuko tunahitaji kuwasiliana.
Uvumilivu huhimiza kusikiliza zaidi kuliko kutoa majibu na kusemea wengine haraka. Inatupasa, na siku zote waga napenda niseme, inatupasa tuweze kujifunza na kuanza kujipembua kwamba ninaweza kusikiliza wengine. Lakini pia jambo la mwisho la tatu ni kwamba tujitahidi sana kutatua migogoro kuliko kuifunika. Uvumilivu ni muhimu sana, utusaidie kutatua migogoro kuliko kuifunika. Mara nyingi sana tunapenda kufunika vitu, mwanaharamu apite. Funika kombe mwanaharamu, wanasemaga Waswahili, apite. Katika mahusiano ningetamani sana Mungu atufundishe na uone hili, kwa sababu kama hautaona binafsi hakuna mtu atakusaidia akuwekee hiki kitu, kwa sababu hiki kitu kinahitaji kianzie ndani ya moyo wako, kwa sababu hakuna mahali unaweza ukafika mahala ukaishi eti hakuna mgogoro. Na niseme tu, migogoro haiwezi kuepukika, ipo, lakini tunaweza tukaikabili. Kwa namna gani? Uvumilivu hutusaidia kukabiliana na migogoro hii bila kupambana, bila hata kuanza kujionyesha wewe ni nani. Tunahitaji kuhakikisha tuna uvumilivu wa kutosha ndani ya mioyo yetu, badala ya kujibu kwa msisimuko au pengine kuweza kuchukua hatua yoyote au kufikiria maoni ya mtu mwingine, nani angekuwepo fulani angeniambia. Badala ya kwenda kote huko, tujifunze kuvumilia, tujifunze kuvumilia, kuweza katika process zile kuweza kutatua migogoro yetu. Kama wewe una mgogoro wako mwenyewe, usiukimbie, usiufunike. Kama una mgogoro na ndugu yako, usiukimbie kwa kuufunika. Tatua mgogoro huo, kwa sababu unapokimbia ni sawa na kivuli, utakufuata tu. Na ndio maana katika mstari mmoja wa Biblia katika kile kitabu cha Mithali 28 anatumia mfano wa dhambi. Mstari wa 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa nimeutumia huo mstari kukuonyesha kwamba hata ungeficha dhambi au mgogoro au shida yako, nikwambie kitakachokutokea kitakuathiri wewe mwenyewe. Ni bora kutatua. We mama ambaye una hasira, we baba uliye na hasira, punguza hizo hasira, tatua mgogoro. Wewe ambaye unasema mimi ndio mkubwa hapa, sitaki kuambiwa chochote. Ukubwa hautusaidii kwenye hilo eneo. Kuna mgogoro, tatua mgogoro. Watu wengine wamefika mahala kwa ajili ya kuahirisha migogoro, anasema hata kwenye msiba wangu usije. Wao, kwani utajua kwamba amekuja kwenye huo msiba? Mambo mengine tunajidanganya tu. Tatua huo mgogoro, tatua huo mgogoro. Kama umefika mahala umeona ni shida kutatua, basi jifunze kukaa kimya. Kwa sababu kuna watu ninafahamu ambao hata ukitaka kutatua mgogoro, yupo kabisa tayari. Na ndio kwanza ndio ni kama vile umemwonyesha yeye ndiye mkubwa. No, ukifika kwenye hilo eneo, tulia, muombe Mungu akupe neema ya utulivu na ukimya. Mungu akupe moyo wa kuwa mtulivu. Mungu akupe moyo wa kunyamaza. Kwa sababu kuna watu wengine unapotafuta kutatua kitu, ndipo anapotaka kuonyesha makucha yake, ndipo anapotaka kuonyesha umaarufu wake, ndipo anapotaka kuonyesha jinsi ambavyo anataka watu waweze kumuonea huruma. Ndio wakati anataka kuonyesha ya kwamba yeye kaonewa sana. Ukifika kwenye kipindi hicho, sikuambii uendelee kuvumilia kumtafuta. Tulia chini. Mungu akupe kunyamaza, Mungu akupe utulivu na neema yake ikutunze, ili usije ukafika mahala ukaanza kujilaumu. Kuna watu ambao hata ungekaa nao na kukaa vikao vingi hawaelewagi, na hata ungewaambia hawaelewagi. Kwa hiyo dawa ni kuvumilia katika hiyo hali, lakini ni wewe kunyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie ndugu msikilizaji. Najua somo hili wakati mwingine unasema mchungaji unazungumza vitu vigumu, haujawahi kuona migogoro, watu wana migogoro, watu wanafanya. Ndio najua, na ndio maana Mungu anatuletea somo ili uweze kujifunza, kwa sababu kupona kwako sio kuikimbia, kupona kwako sio kuichochea, kupona kwako ni kuvumilia na kujifunza kuielewa na kuona namna ya kuitatua. Mungu aliye mwaminifu aendelee kukusaidia, aendelee kutusaidia sote katika kujenga mwili wa Kristo, lakini pia katika kuutumikia ufalme wa Mungu. Basi pokee baraka zake Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana, nakupenda Mwokozi, Rafiki.